Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Mara baada ya maombi kadhaa ya Mchina Mweusi kumrudisha kuja kujibu maswali ya kila alichokisema awali, na mimi nikasema si vibaya, acha tumtimbie ofisini kwake tujue yale aliyoyasema mwanzo, kwa nini aliamua kuzungumza vile na ni kwa nini yeye huwa anasema hajaona msanii ambaye kwa upande wake anahisi ana nguvu, ana uwezo kama Harmonize. Lakini tumepitia pia comments kibao kwamba Harmonize si msanii bora peke yake, kuna wasanii wengi kabisa. Leo Mchina Mweusi namleta kwako akijibu maswali yale ambayo uliyauliza kwenye comment. E bwana, Black China, Mchina Mweusi, mambo vipi?
Kama kawaida mjangu.
Fresh.
Kama kalambwa ndani mule mule tunaishi yani kama hivi hapa nkali.
Au si?
Ya.
Tumepoteana kidogo hapa kati, mambo harakati zinaendaje?
Harakati ni mule mule kama hivyo mwenikuta nini leo hapa wenyewe tutaishi na tunaendelea kuishi kama kawaida nkali yani.
Au si?
Ya.
Bwana Mchina Mweusi, mimi naomba tuende moja kwa moja tusimalize MB hizi za mtazamaji wangu. Ni kwamba mara baada ya interview ambayo tuliifanya muda ule, kuna swali mengi sana yaliibuka kuhusiana na yale uliyozungumza kuhusu Harmonize kwamba ni msanii mkubwa namba moja nchini Tanzania, hakuna anayemfikia. Na sasa bwana, kuna remix tofauti tofauti zimetoka na yeye mwenyewe leo katangaza hawezi kufanya collab bure na stuff kama hizo. Swali la kwanza watu walijiuliza hivi, kama unasema Harmonize ni msanii namba moja mkali saizi kuliko wengine wote, vipi kuliko kuhusu waliomtoa?
Yeah. Waliomtoa yani kwamba aliyemtoa ni mkali. Yani kwamba unaweza ukawa mkali au yani kwamba unaweza ukawa mkali ila baadaye ukawa mbovu kutokana na uliomtoa kawa mkali zaidi yako. Kwa kitu kama hicho kipo na cha kawaida tu. Ndio hata yani kwamba hata ukiangalia hata Mondi mwenyewe, Mondi walikuwa wenzake wanaimba vizuri, lakini wakamshika mkono akaimba vizuri naye akatoboa. Kwa kwamba akawapita hadi wenzake waliokuwa wanaimba kitambo, si ndio maana yake? Kosa ukisema yeye ukimzungumzia Konde Boy baba. Jini huyo baba, huyo jini ankali yani kwamba huyo jini. Ya, huyo jini yani kwamba jini anaujua mziki yani kwamba. Ya.
Lakini licha ya kuwa anaujua mziki, hiyo iko wazi kweli anajua mziki na anafanya vizuri sana. Kuna dalili kubwa sana, wadau wengi wa mziki wanasema yawezekana ikawa ndo mwanzo wa Konde Boy kupotea kutokana na kupukutika kwa record label yake.
Bwana, Konde Gang lebo haiwezi kupotea kwa sababu oa mjomba Konde Boy anaacha misala kila siku. Wewe mwenyewe simuona hapo juzi tu ametoa ngoma na Slay hapo tenda mamoja. Aya akachia ngoma na Konta. Yani kwamba trend anaitoa mwenyewe, yani kwamba hamna msanii mwingine anatoa trend, anatoa mwenyewe, yani kwamba ngoma inakaa trend anaitoa. Anaitoa mwenyewe, sio anaitoa watu wengine, sijui kina namna gani vipi, anaitoa mwenyewe Konde Boy, yani kwamba muziki anaujua. Yani kwa unajua kwa mtu ukiujua muziki inakuwa raha sana kwamba unaweza katoa ngoma kali na ukasikilizia. Wenzio wakiacha utumbo, unatoa ngoma kali na ka trend. Kwa hiyo ni hivyo ankali. Yeah.
Umegusia hapo collaboration mbili zilizotoka, kuna hiyo ya Kontawa kama ulivyosema pamoja na aliyofanya na Aslay. Tukianza na ya Kontawa, video imetoka ya Nay na watu wanasema ya Nay ndo champion kali kuliko hata aliyofanya na Harmonize.
Bwana, kwa mfano mimi kama mimi ukiniambia ati nichague kati ya ngoma mbili, yani kwamba champion ya ngoma ya Kontawa na Harmonize, yani kwamba na ya Kontawa na Nay, ni kwamba yani kwa mimi ukiniambia ni ngoma gani kali, ngoma kali ile na Harmonize, yani ukiangalia kimazingira hiyo ngoma yenyewe hiyo mtaani ilikuwa yani kwamba alikuwa mtu ajui kama kuna ngoma inaitwa Champion ya Kontawa, ila baada ya kulia na Harmonize baba, mwenyewe nimeshangaa, ngoma Kontawa na ngoma na Konde Boy. Akasema Konde, unajua Harmonize analo ile kwamba ile ya kukunja sana. Akamchukua Dogo Janja katoa naye kopo kali nini namna gani vipi mtani ninaiti. Kwa sete dharau, si unajua asiseme kwamba sijui namna gani vipi. Kama video imetoka. Sasa ukitaka kuamini mjomba, hiyo video yenyewe, hiyo video imetoka ina siku ngapi mpaka leo? Siku mbili au moja. Inatembea viewers, inatembea. Haitembei. Haya, mwenzake kaachia ngoma na Slay. Konde Boy huyo huyo anayemsema namna gani vipi? Kaachia ngoma na Slay. Trend. Kwa hapa anasemaje hapo?
Ile leo namba 3 saizi on trend.
Nini ile Ya Konta na Nay?
ya Konta?
Haiwezi kawa kwa, yani kwamba kama namba 3 itakuwa imerushwa rushwa, sio kama imesikilizwa sana, hiyo imerushwa rushwa. Amini ninachokwambia mjomba. Yeah.
Lakini kama kweli umesema Harmonize alimvuta Kontawa na kufanya naye ngoma, inawezekana ikawa aliamua kutembelea upepo wa Kontawa kwa sababu Champion ilikuwa inaimbwa mpaka na watoto wazuri mtaani bwana. Harmonize akaona da, upepo huu wa Kontawa nipite nao.
Ukisema upepo, Kontawa na maajabu gani kwa Konde Boy? Upepo gani? Upepo wa kisulisuli au upepo gani? Kontawa ana maajabu. Ilisema tu ndani ya Harmonize kamtunuku Dogo Janja afanye naye kopo iwe kubwa basi, sio eti sema ni si Kontawa namna gani vipi, hamna kitu. Ila sema tu kwa Konde Boy kaamua tu kumsifu Dogo Janja nini naye asikike mtaani. Unajua Kontawa huyo sehemu zingine kwamba alikuwa hamjui. Ila baada ya kuimba na Harmonize, sasa hizi hadi mbona oya oya hadi mtoto mdogo Kontawa Kontawa. Kwa silete dharau kama hizo yani.
Yeye hajazungumza lolote, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimetambaa sana mtaani saa hizi ni kwamba ngoma yake imezuiliwa kwenye baadhi ya vituo kutokana hasa Wasafi haichezwi kabisa baada ya kuwasema vibaya viongozi wa Wasafi ambao kwenye ile verse ya Harmonize, kwa hiyo inayochezwa inachezwa ile ile original version. Hii huoni kwamba kwa namna moja ama nyingine Kontawa ilichangia kumpotezea baadhi ya listeners, I mean wasikilizaji na baadhi ya wafuasi wengine ambao ni timu Wasafi?
Eh bwana, yani kwamba huo ni uongo. Yaani ukitaka kuamini au hao wanaokuambia kwamba wamevunja ushirikiano sijui kusikiliza ngoma yake kupigwa Wasafi. Yaani hao wakitoka pale wakija Omboi hata chuoni wana play wanasikiliza. Ila wakija pale ofisini wanajifanya kwamba ile ngoma haifagilii. Kwa hiyo mjomba, vitu kama hivyo vipo. Unakuta mtu kwenye akiwa ofisini ngoma haiplay. Akija Omboi chuoni labda ile nini namna gani vipi anaiplay. Kwa hiyo sema eti amshobokeki sana namna gani vipi? Huo ni uongo afu ni ushubwada wa ankali.
Kuna verse ya Nay kali sana, ikaja ya Harmonize kali sana.
Yeah.
Kontawa alisema ameshindwa kuchagua ipi ni kali kwa sababu kila mmoja amezungumza kulingana na maisha yake. Wewe Mchina mweusi, tuache mbali ushabiki na upendeleo wako, as a black China, wewe unadhani verse ipi kali?
Yeah. Yeah. Kabisa. Eh bwana, verse ya Konde Boy kali. Katoboa mbele ya Saki na Kipala sijui Watandale. Oya wewe ngoma nyewe umesikiliza mjomba, Kipala na Saki Watandale. Kuna watu wasiojua watu wao, Kipala na Saki Watandale. Kwa hiyo wanajua kina Saki waweza kukopi kopi. Kwa hiyo najua kwamba kinachoimba ni kipo. Si unajua zile? Yaani anachokiimba kipo yani kwamba kina Saki Watandale ni wako kopi wale wale yani. Yeah.
Hata naye alichokiimba kipo, kwamba enzi hizo tangu akijitaima, akijitafuta na atatembea kwa mguu mpaka studio, huoni kwamba naye aligusa life ambalo wasanii wengi wanalipitia katika hali ya kujitafuta?
Yani kwamba anaweza kagusa, yani kwamba anaweza kagusa maisha ya watu wa mtaani. Lakini sasa ngoma hii yani kwamba ngoma ikawa ya kawaida. Unajua kwamba ukisema msanii, kuna wasanii wengi sana wanatoa ngoma kali, ni wengi. Umeona? Ila sasa kuwa na brand, unajua mziki brand. Yaani kwamba unaweza katoa ngoma kali sikike, ila ukiona brand hiyo hiyo ngoma kali ukiitoa, yani kwamba unaweza katoa hata ngoma moja tu yani kwa ukaimba na msanii mwenye brand inakutoa hiyo hiyo. Kwa Konde Boy ana brand, naye Mitego ana brand ya wapi ba mdogo?
Rais wa mtaa.
Wewe unaweza kuwa rais wa mtaa, unaweza kuwa rais wa nchi, au rais wa mataifa. Kwa kitu kama hicho kipo ankali.
Haya bwana Mchina mweusi, mimi narudi kwako tena. Ulizungumzia pia ngoma ya Aslay hapa.
Yeah.
Watu wengi wameipokea vizuri sana. Kitu gani umekipenda kwenye ule wimbo kabla tujaenda kuutambua wenyewe kama wenyewe?
Eh bwana, ngoma tamu sana wanangu. Oya. Yaani ngoma tamu sana. Kama wanangu hamjaisikiliza ngoma, isikilizeni ngoma tamu. Mimi kwa upande wangu mimi ngoma yote nimeikubali. Sio yani kwamba sio Aslay, sio Harmonize mwenyewe. Oya, mimi alichonikosha Harmonize mule kile kikozi chake kakoa zaidi ya mara tatu tu. Yaani kwamba kwa mimi kwa upande si unajua zile. Ile kwa upande wangu mimi yani ni kama yani kwamba mimi nitamfuata Harmonize nitamuelekeza yani kwamba ngoma anayofuata asiimbe sana, kukoa tu yani kwamba ile yani ngoma mpaka inaisha kaka, yani unakoa tu mwanzo mwisho yani. Umaana
Wanasema usipokuwa makini kile kikohozi kinaweza kikakutoa mambo mengine bwana.
hamna, unajua kama msanii kama Harmonize ameimba sana. Kwa kama ameimba sana, kinachofuata sasa ni jeshi. Ya, ngoma inaisha hapo.
Okay, kabla haijatoka Aslay alituandikia na kutuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Harmonize unaimba sana, punguza hasira kwenye hii ngoma umeimba sana. Wengi mlipokea vizuri sana.
Yeah.
Ukiwemo wewe bwana Mchina mweusi, si ndio?
Ya Black China hapa ngoma nimeibelieve yani kwamba hapa yenyewe nakwambia nikiingia tu Mboi, nimeingia Mboi nimeweza kuoga zangu. Hiyo ngoma mpaka asubuhi na mpaka asubuhi.
Lakini ilivyotoka Aslay alimchana Harmonize kwamba oya we, nimekufunika humu ndani, utake usitake. Turudi kwa Mchina sasa. Ndio maana mwanzo nilisema ngoma unaizungumziaje? Umesema ngoma nzima ni kali, lakini Aslay amesema nimemfunika Harmonize.
Bwana, unajua yani kwamba Harmonize ukimshirikisha kolabo yoyote yani lazima kuue.
Yaani lazima kuwe, yani kwamba anaweza kafeli kwenye ngoma yake, sio kwenye collab. Yani kwamba kwenye collab kuacha Harmonize ni kazi yani kwamba kazi ngumu sana. Wa mjomba, wewe angalia tu collab nyingi, yani kwamba collab ngapi amfanya Harmonize afu anaua yeye tu. Konde Boy anaua. Wa mjomba, Konde Boy sio mpaka kiimba sana, anaweza kufanya tu ngoma ikawa kali, yani kwamba sasa sio mpaka mashairi mengi. Oa huyo mtu wa watu. Kwa hiyo yani kwamba anajua afu na ngoma kali, yani kwamba oa mimi yani kwamba mimi yani kwamba sitaki kuongea uongo sana. Hiyo ngoma kaua Harmonize. Yani ukitaka ujue hiyo ngoma kali, sikiza kipande cha Harmonize afu mwenyewe utaniambia. Japokuwa Aslay anajua, sio kama Aslay hajui. Ila humo ndani kakutana na mwalimu wa muziki. Umeona eh? Kakutana na teacher. Kwa hiyo kafa. Yeah.
Anyway, hapo hapo kwenye kikohozi. Mwanzoni wakati Harmonize anaanza kukohoa, watu walichukulia kawaida, walichukulia poa. Lakini sisi tunaona Kizz Daniel naye anatumia kikohozi, kuna Mwamba ODG naye akatumia kikohozi.
Kabisa.
Una kipi cha kusema kama shabiki wa Harmonize kuhusiana na kikohozi cha Bwana Konde?
Kikozi cha Bwana Konde. Kikozi cha Bwana Konde bwana kinaenda kuwa international. Kwa sababu kama mwanzo yani kwamba mwanzo alikuwa anakoa, watu wakanachukulia hizi ni mvuta bangi, lakini mpaka sasa hizi wasanii wa huko nje wanakoa. Kwa hiyo kinakuwa brand, yani kwamba muziki wa kikozi kozi, yani kwamba mpaka mbele. Hapa sasa hizi haina mbambamba, yani kwamba ni kikozi tu mwanzo mwisho. Yeah.
Zungumza neno moja na mashabiki wa WCB ambao unaamini, of course ninyi mna compete, lakini mimi nahisi kama kuna umuhimu wa kufuatilia mziki mzuri zaidi kuliko team.
Yeah. Kabisa, yani kwamba yani unataka niongee kuhusu WCB?
Mashabiki wa WCB una kipi cha kuambia?
Mashabiki wa WCB cha kuambia mimi ni kile kile tu. Waendelee kusikiliza Utopolo mwanzo mwisho, kwa sababu unajua mziki ni kipaji. Kwamba kama mziki ni kipaji, msanii haitakiwi, yani kwamba haitakiwi ukopikopi ngoma za watu. Unajua eh? Unajua wenzetu wanakopi sana ngoma. Yaani ukitaka kuangalia ngoma zilizotoka tu, yani miezi hii mingapi, karibia zote wamekopi, yani zote. Yani kama sio ngoma beat. Hapo katika mashairi yani kwamba tunasikia. Yani huyu anaitwa nani, Mwambino, sijui Mwambina, sijui Mwamina, yani kwamba anakopi sana. Hapo unajua muziki, nawe kwambia muziki brand.
Lakini ngoma zao ndo zinakimbia.
Huyo Mwamina naye ana brand, unajua. Huyo Mwamina ana brand. Yani kwamba ana brand, si alianza kuimba kabla ya wenzake. Kwa hiyo ana brand, huyo Mwamina ana brand ankali. Kwa hata kama akiimba Utopolo ni oya oya watu wanamshangilia, lakini kwamba muziki haujui. Ananitantalia nyingi ya kwamba muziki haujui chochote. Unaona anakopa kina Asaki hata Asaki sijui wapi, si unajua ile. Ngoma sio kwake, lakini anaingiza udambu udambu, anaonekana namna gani vipi, kwamba namna gani vipi.
Vile vile mnaambiwa ninyi mashabiki wa Harmonize ndo mnampoteza sana kwa sababu mnamsifia hata anapokosea. Yaani chochote atakachokifanya nyinyi mpo naye tu. Je, tuseme ni ile ni loyal fans kwamba ninyi ni mashabiki wa kufa na Harmonize au ndo mnampoteza kutomkosoa mwamba?
Mjomba, kupotea au yani kwamba kuongelewa kwa mtu kama kupotea angekuwa Konde, yani kwamba Konde Boy angepotea. Unajua Konde Boy toka muda ule katoka WCB, watu wameongea sana, au huyu anavuta bangi sio namna gani vipi, si unajua zile, basi hapo hapo ndo aendelee tena, ni kwamba atakuwa anatoa ngoma mbovu. Lakini wapi, msanii mkali toa ngoma. Unajua mchawi wa msanii, toa ngoma kali. Yaani ukitoa ngoma kali lazima uite. Yaani kwamba hata kama video unatoa chooni, nikwambia siku ile, hata kama video unatoa chooni ngoma kali, ila watu wanaangalia si ngoma kali. Unajua hata isiwe video kali, watu wakapenda tu ngoma kali. Kwa mtu anaisikiza ngoma kali. Umeona eh? Kwamba ndugu yetu ana maajabu, yani kwamba muziki kwa saizi umemshinda. Amwache hata dogo janja nini apenye mbele huko.
Anapenya kwa aina ya mashabiki ya ninyi mnaosifia chochote hata kama ni kibovu.
Mjomba, muziki sio shabiki. Umeona mimi mwenyewe huyo Konde Boy kanishawishi nimshabikie. Yani kwamba kanishawishi yani kutokana na ujua muziki. Umeona eh? Yani kwamba kanishawishi na ndio na mdogo wake nani Chinga. Umeona eh? Mimi yani msikufichi mjomba, mimi nilikuwa mshabiki sana wa mipira. Ila kwenye muziki kanishawishi Konde Boy na Chinga. Basi
Ilikuwaje mpaka kushawishi?
ngoma tu kali. Yaani unajua mimi ndo maana nakwambia umchawi, yani uchawi wa msanii, toa ngoma kali. Ukitoa ushubwada kasikize na mamako. Hapa tuletee ngoma kali, tuimbe na sisi mashabiki. Sio unatoa ngoma, ukitoa ngoma mbovu na kasikiza huko na ndugu zako. Sio sisi tena hapo. Mashabiki tunataka ngoma kali, hatutaki ushubwada. Mkitoa ushubwada kasikizeni nyumbani kwenu na wazazi wenu. Sio nataka ngoma kali za kubeng.
Okay.
Yeah.
Lakini hakuna tuzo wala hakuna nominees, hakuna sehemu yoyote ambapo mnawania tuzo. Sasa ngoma kali mpaka wapi?
Mziki yani kwamba ngoma ka unajua nini? Yani oya, mziki sio tuzo. Unajua mziki ukipata show na unapata hela. Mziki na kwenye mauzo tunajua hela. Kama ingekuwa mziki huo anaofanya Konde Boy apate hela basi mpaka leo angeacha, na kwamba asinge hata ni kwamba hata alibonyea singemiliki kama angekuwa apati hela. Lakini mwenyewe si anaona hatu anaweza piga mdogo janja, mara yuko Italia, mara sijui yuko wapi. Oh, kwamba hapa yenyewe sijui yuko wapi Konde Boy maskini ya Mungu. Atawakila sana Mpunga auishi leo wala kesho na wala kesho kutwa.
Kwa mpunga bado. Kajala kaukomba.
Oh, hajawahi kumkomba. Japokuwa figisu figisu, yani kwamba ile si unajua hata wasanii wetu waliotoka ni wao watu wanafanya tu ile wanaingiza tu fitina fitina, lakini mwaka huu hapa huu. Oya wewe, Konde Boy alisema mwaka jana sijui mwaka ule, mwaka huu ni wangu. Wenyewe wameona ujue. Yaani mpaka dakika hii wenyewe wameona kwamba mwaka huu Konde Boy. Kwa hata kama wamemchokonoa chokonoa lakini bado mwaka huu Konde Boy tu. Unajua hiyo?
Yes, huyo ni mchina mweusi bwana, humwambii chochote kuhusu Harmonize. Je, wewe ni shabiki wa nani na una kipi cha kuzungumza? Tuachie comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutupigia kwa namba unazoziona. Tucheki WhatsApp, tutachati pamoja na mtangazaji, lakini pia na ofisi nzima ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Yeah.